Huku viongozi wa taifa la Kenya na ulimwengu kwa jumla wakiendelea kuimarisha juhudi za kukabiliana na dawa za kulevya, wanasaikolojia kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Trans Nzoia wamezindua kampeni katika kaunti hiyo. Wakizungumza wakati wa ufunguzi wa kituo cha By Your Side Recovery Center, viongozi wa serikali ya kaunti hiyo ya Trans Nzoia wamesisitiza kuwa wataendelea kuimarisha kampeni za uhamasisho miongoni mwa wakazi wa kaunti hiyo. Aidha, wameahidi kuweka mikakati ya kudhibiti matumizi ya dawa za kulevya.
Yeah, he's 2 weeks older than me. 2 weeks older. Karibu. He's kizungu mpaka watu wanasema, "Hey, kweli watu walisoma." But hata nikimwambia Monica mimi nilienda rehab siku nyingi pombe.
So I was rejected until I even rejected myself. Nilikuwa naishi a day at a time. Ikawa ya kwamba imefika mahali hadi nikakuwa na shida ya mgongo. Watu wanakunywanga pombe wanakuwa na shida ya kichwa, akili, kichaa, lakini mimi ilikuwa mgongo. Addiction can be overcome if somebody has the genuine commitment and the seriousness of avoiding it.
To those of us representing our county governments, I think there has to be a conversation. This is a concept, this is an idea. And I think in the US, those services are even provided in the homes. Huko nyumbani, si ndio? People are not brought together. Lakini hapa, the way it has been prepared is also a home that is nice. Enye unataka kuja kukaa, hata watu watakatalia hapa, sijui tutawatoa aje.
Kabla tuwakimbize hapa By Your Side Recovery Center, we can do something called an intervention. Show them love. Thank you so much, Waziri, the way you said, show them love. When they see love, that's when they're going to realize, oh my God, I'm hurting people around me.